Siku tatu za maombolezo zimetangazwa nchini Ugiriki kufuatia tukio la moto ambalo limeua watu 74, huku serikali ikisema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba watu wengi zaidi wakawa wamefariki katika kisa hicho ambacho kimeacha huzuni kwa nchi nzima. Moto huo karibu na bandari ya Rafina na mji mkuu wa Athens umelazimisha watu wengi kukimbilia baharini kujiokoa walipoona wamezingirwa na moto, baadhi wakishindwa kufika baharini kwa wakati na kuteketea. Watu wamesimulia kwamba moto ni kama ulikuwa unawakimbiza na aliyekuwa anaweza kuondoka mahala alipokuwa kabla haujafika ilikuwa ni bahati, huku wengi wakiungua mpaka wakawa mkaa. Watu zaidi ya 200 wanapata matibabu hospitalini baada ya kuungua. Hakuna takwimu kamili ya idadi ya majeruhi. Jitihada za uokoaji na kujaribu kuuzima moto huo ulioanza Jumatatu zinaendelea, na katika kisa kimoja miili 26 imegunduliwa kwa pamoja ikiwa juu ya mwamba pembezoni mwa bahari katika eneo la Mati, moja kati ya miji iliyoathirika zaidi. Mamlaka katika mji huo zina mashaka kuhusiana na chanzo cha moto huo na kwamba huenda umesababishwa makusudi.